Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Bwana unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakupa utukufu na sifa, maana unaweza. Masaa haya nimesimama ni chombo tu, kanitumie jinsi upendavyo. Mapepo na mashetani kusimama, wacha yashindwe katika jina la Yesu. Nitumie jinsi upendavyo, na uwe tayari kwa kuponya na kufungua watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Yesu asifiwe. Nasema naenda kuongea kuhusu uponyaji. Wewe uko hapa, unaweza ukasema mimi si mgonjwa, kwa hivyo siwezi nikaponywa. Amen. Lakini wacha nikwambie hivi kwamba uko na ugonjwa wa roho. Hapa ninaenda kuongea kuhusu wewe uponywe mwili na wewe uponywe roho. Amen. Unawezekana ikawa katika mwili huu wewe ni mzima, lakini katika roho wewe ni mgonjwa. Na huwezi ukaishi hapa duniani ukakosa hizi vitu viwili. Lazima uwe na uzima wa roho na lazima uwe na uzima wa mwili. Amen. Naongea hivi, hata sasa kuna mtu, kila mmoja alienda Krismasi, na hata kama haujaenda, labda huyo Mungu uliyetoka naye hapa ulimwacha kule. Amen. Wacha kujificha kwa ajili ya hiyo. Hiyo sasa ni ugonjwa ambao uko nao. Kupata uponyaji na kupata uzima ni uje uombewe toba, uanze fresh. Mpe mkono mwenzako, mwambie anza fresh. Amen. Haya, wewe unaona hilo jambo kwamba hilo neno kila siku tunahubiriwa, hata kama umehubiriwa asubuhi ya leo, lakini nataka leo ukaponywe roho na ukaponywe na mwili. Mtu mwenye kuponywa roho atatekeleza yaliyo ya Mungu. Yule mtu ambaye hajaponywa roho anasema Yesu ni Bwana, lakini Bwana yule anayemtabiria ni Bwana, kwake hafanyi kama vile anavyosema. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 1. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopozwa, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka koma yako mahali hapo, tuendelee kidogo. Maandiko imesema ya kwamba baada ya hayo, baada yapi haya, kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea Yerusalemu. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Amen. Maandiko imetuambia ya kwamba Yesu alipokuwa raundi zake, alipokuwa katika Injili kama hivi ambao tumetangaza wale wainjilisti ambao wataenda huko wakahubiri kabla ya kanisa lile kufunguliwa. Maandiko inasema Yesu akawa katika hiyo ziara. Lakini maandiko imetuambia ya kwamba katika kuenda huko kwake, maandiko imetuambia ya kwamba akakwea akaenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda. Amen. Tumekuja, tumeingia mahali hapa. Hapa ndiyo birikani ambao umekuja ili kwamba ukamwone Mungu. Amen. Maandiko imetuambia ya kwamba hapo kwa hiyo birika iliyokuwa ikiitwa kwa Kiebrania Bethesda, imeambiwa ya kwamba ina matao matano, na ndani ya hiyo jamii kubwa wagonjwa, vipofu na viwete walikuwa mahali hapa wakingoja maji yatibuliwe. Maandiko imetuambia ya kwamba kuna wakati maji yale malaika hushuka akayatibua maji. Amen. Nataka kunena na wewe mwokovu, wewe unayesema umeokoka. Yesu uko naye hata sasa unasema umeokoka, umekuja mahali hapa. Tumekaa tunasikia neno, Yesu yuko mahali hapa. Mwambie ile shida yako, mwambie ile hitaji lako, maana ataweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaingia kwa ile birika ambao jamii kubwa walikuwa mahali pale. Hawa walikuwa ni wagonjwa, vipofu, viwete, nao waliopoza wakingoja maji yatibuliwe. Maana kuna wakati malaika hushuka. Mungu ameshuka ndani ya mtu leo, Mungu ameshuka kwako leo, lakini wewe mwenyewe unajifungia baraka zako. Amen. Sasa ninakwambia hivi, nenda ukanene na Mungu leo, mwambie Mungu kile nilikuwa nikikifanya mwaka jana. Wacha nikutoe takataka za masikio. Mwaka jana labda ulikuwa wewe mwenyewe una mpango wa kufanya jambo. Amen. Labda ulikuwa na mpango wa kufanya jambo, pengine la kujenga, pengine la kufanya kitu kinachofanana na hiyo, na hukuwezewa. Mwaka huu ulivyoingia Januari, leo tarehe ya 18, siku ya 18, mwambie Mungu kile ambacho nilikusudia kukifanya mwaka jana sikuweza, mwaka huu ninataka nikifanye. Amen. Lakini hutakifanya hivyo ulivyo, lazima ubadilike. Mwambie mwenzako badilika. Badilika. Una lipi ambalo ulijaribu kulifanya? Amen. Mzee Carlos ametangaza vizuri. Tulikuwa naye, kama we hujaomba, mimi ni mmoja wapo. Tulikuwa tunaomba kila Jumatano hapa saa 8. Amen. Na kwa sababu ya ule ujio wake na Mungu, Mungu akatumia mtumishi wake na akasema tumwambie ya kwamba kila saa 8 Jumatano awe mahali hapa akiomba, sisi tukiombea hii madhabahu, yeye apande huku juu ya madhabahu atakase, na mimi Mungu nitampa kazi. Si mmeshuhudiwa? Ni lipi ambalo hukulifanya mwaka jana? Muulize mwenzako ni lipi? Likamilishe mwaka huu, lakini ni wewe mwenyewe utake, si kwa lazima. Maandiko imesema kwa lile birika Bethesda kulikuwa na wagonjwa wengi, ndiposa nimetangulia kuuliza muko wazima, habari za mwaka mpya? Mkasema ni wazima. Lakini ni wazima kweli nyinyi? Hizo sifa hata huyo Rais Ruto hawezi akazikubali. Yule Mungu aliye juu. Hivi mmesifu hapa? Hata mna uhakika kabisa kwamba mmesifu? Sifa zetu zimempendeza Mungu. Hivyo Tusijifanye watakatifu sana. Ondoa tu ule utakatifu. Amen. Lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuponywa roho, lazima utoke. Mwenye kuponywa roho, kwanza kuwa mtu wa kupenda kuomba, kuwa mtu wa kufunga na kuomba, kuwa mtu wa kupenda kusoma neno. Huo utakuwa unaponywa mwili, roho. Amen. Na kuponya mwili, kuwa mtu wa kuenda kanisa, kuwa mtu wa kumtafuta Mungu. Ni ibada iko, unajua, nenda kwa ibada. Lakini ibada ziko hapa. Wengine wako nyumbani, na si kwamba wako kazini, wamerelax tu, wanangoja wafinywe, alafu ndio muone, si usiku si mchana. Amen. Alafu unataka umuone Mungu, utamwona Mungu saa ngapi? Wagonjwa wengi walikuwa wameshuka mahali pale, walikuwa wako pale siku nyingi wakingoja. Umemungoja Mungu vipi? Umemungojaje Mungu katika wokovu wako? Lazima wewe mwenyewe umungoje Mungu. Haijalishi umeokoka miaka mingapi, hiyo miaka yako uliyookoka umemsubiria Mungu kiwango gani? Amen. Wokovu si wa mtoto wako, wokovu si wa mumeo, wokovu si wa shangazi yako, ni wako. Amen. Mimi nimeokoka 89. Nikiwa na miaka 13. Sitaki kukwambia sasa na miaka mingapi. Lakini nikianza kutafakari yale ya Mungu naona kama nimeokoka leo. Si hesabu wokovu wa miaka hiyo. Lazima utoke, ponywa, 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 ponya. Ponya moyo, ponya mwili, ponya roho. Tuko na maiti nyingi kanisani. Amen. Na hazikuzikwa mwaka jana, sijui hizi zitazikwa wapi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwambie Mungu hivi, kile kilichokuzuilia wewe usikamilishe mwaka jana, labda ulikuwa mtu wa kuomba, lakini mwaka jana ukajiona umerudi nyuma, ukakosa kuomba. Mwambie Mungu, mwaka huu nataka nikamilishe. Amen. Lakini kama ni mtu wa kusengenya watu, utamwambia Mungu sikukamilisha mwaka jana. Mwambie jirani yako na kuochi. Yaani lugha gani hiyo? Amen. Lazima ukamilishe. Sitaki kujua hata kuna mwingine sahihi au yuko busy anaandika. Amen. Anaandika, si kwamba anaandika yale tunayohubiri, anaandika makosa ya mchungaji. Huyu naye amekuja leo, inafaa hakuwa hapa. Wewe endelea kuandika makosa yangu, lakini nakwambia hivi, kile hukukamilisha mwaka huu, mwaka jana, kamilisha huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una pepo njoo pale kibandani, amoja hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wa Mungu tutoke. Mwambie Mungu, mwaka huu wokovu wangu mwaka jana ulikuwa wa vuguvugu, mwaka huu nahitaji nisimame, mimi mwenyewe nisimame ngangari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wa Mungu tumekosa kumjua Mungu. Tukija kwa kanisa, maana hao Wayahudi ni watu waliokuwa wanamjua Mungu. Lakini maandiko pale inasema kulikuwa na wagonjwa. Kwa hivyo kwamba umeokoka si kwamba wewe si mgonjwa, kwamba umeokoka si kwamba wewe si kipofu. Unaweza ukawa unaona kwa macho haya, lakini kwa macho ya rohoni wewe ni kipofu. Mbona imani yenu imepungua? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wa Mungu tusiwe kama omena. Mwambie mwenzako usiwe kama omena. Amen. Najua kwa nini nimesema usiwe kama omena. Omena si ukazipika, ukazikaranga, ukazifanyaje, sisi na kuangalia. Sema wewe unasikia neno lakini kulitenda huwezi. Kila Mimi, heri ungeniokota mimi, heri ungeniokota mimi. Kila siku omena ziko hivyo. Hizo za kwenu ziko vipi? Amen. Toka mtu wa Mungu, kama umeokoka tambulika ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaziwa hapa wale ambao walifiliwa. Amen. Na hiyo ni kawaida ya kufiliwa. Maana kama uko hapa duniani lazima mwili huu wa damu na nyama ufe, ndiposa ukamwone Mungu. Lakini kitabu kile cha faraja kikafunguliwa mahali pale, hakuna jina lako. Hakuna jina la. Na kisha wewe unasema ni mwokovu. Sikia nikwambie, mimi kabla niolewe, lile kanisa lilikuwa naenda lilikuwa linajiita Great Commission. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alikuwa ni Mjaluo huko Homa Bay huko. Tulienda. Amen. Yule mchungaji alikuwa akihubiri sana, anasema sikuja Mombasa nife, nimekuja kuhubiri Injili. Si watu wa bara kuna hizo mnaita welfare. Alikuwa anapinga huyo mchungaji hata kusimama mbele ya madhabahu. Na anasema sikuja nife, nilikuja kuhubiri Injili. Nani anayekwambia kwamba niweke hazina ya kufa? Kwa njia nyingine sasa wale wanaoenda kwa welfare wakawa kwake ni kama wamepotea njia. Amen. Kiliumana 02 alipokufa, tulichanga miezi mitatu na pesa haifiki kupelekwa huko Ujaluoni. Mwambie mwenzako wewe ni mzima ama umaiti? Amen. Kwa faraja hupatikani, alafu unangojea likupate watu waje wakufariji. Kule Mabanyudo juzi nilisikia ati wengine hawaji kanisani maana kuna mama alifiliwa na babake vyaa, alafu watu hawakuenda kanisani hawakumfariji. Nikamwambia, nani aliwaambia kama mtu unafarijiwa babako vyaa hapa? Na hata watu waje kwa mazishi wasipokuja ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mazishini ni lazima. Lakini kama wewe ni mshirika, watu waje huko kwako, watu wasije. Lakini ukisikia kitabu kimefunguliwa cha faraja, onekana. Lakini ukiwa yule pasta wangu alisema hakuja Mombasa afe, alitupa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo akienda kuzikwa, unajua ile kama mtu amekufa tayari juzi juzi, kuna ile huzuni. Lakini hata watu hawakuwa na huzuni, maana wamesahau. Lakini sasa haiwezekani, inabidi kanisa, na kanisa tulikuwa tumejaa pale kanisani wengi. Kanisa hiyo kanisa lake sasa hilo lake, maana mimi nilikuwa nimeolewa hizo enzi, nilikuwa nimetoka, lakini alikuwa bado ananifuatilia, maana mimi ni mtoto wa. Walikuwa wengi ni vijana. Vijana ni hawa ambao hata kutoa sadaka hawajatoa. Vijana wangapi hapa mwenyewe mmekuja kuimba mmetoa sadaka hapa? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokipanda ndicho utakachokivuna. Amen. Ni lazima mtu wa Mungu, kama ni mambo ya rohoni tuyafate kwa roho, na kama ni mambo ya mwili tuendelee katika mwili. Lakini jua uko hapa, wewe ni mgonjwa. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, ile shida yako uliyo nayo, lile tatizo lako ulilo nalo, umekaa nalo muda gani? Leo ninakwambia hivi, katoke katika hiyo shida. Ponywa, ponywa mwili na ukaponywa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa malaika ameshuka hapa kanisani, lakini si wote watakaofunguliwa, si wote ambao watatoka wazima. Utatoka mahali hapa ukiwa kipofu, utatoka mahali hapa ukiwa mlemavu, utatoka mahali hapa ukiwa kiwete. Kwa sababu gani unajiona umefika? Mwambie mwenzako safari bado. Maji yametibuliwa.
Shuka. Umeomba, malaika ameshuka, ameyatibua maji, alafu maji ameyatibua. Ni nini hicho anachosema?
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Amen. Achia hapo mwanzo kidogo.
Amen.
Tunaenda mstari baada ya mwingine. Hapo hapo kwa birika kulikuwa na mtu ambaye amekuwa na hali hiyo muda wa miaka mingapi? Hiyo Biblia yako inasemaje? Na maana yule ndo anasoma lakini wewe usome. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya kujieleza. Hauna haja ya kumweleza mtu ambaye hataweza kukupa mwelekeo. Amen. Mweleze yule Mungu, umeingia mahali hapa, ile shida yako ambayo ilikuwa inakusumbua, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni ndoto mbaya, haijalishi ni kukosa kazi. Unapokuja kanisani, piga magoti, mwambie Mungu, kutana na shida yangu, maana malaika yuko hapa. Si kazi yako kueleza. Unapomwambia Mungu, Mungu atakuponya. Maana unamweleza jirani, unamweleza rafiki, hata mchungaji utamweleza akuombee, lakini mpaka wewe mwenyewe ukubali kutoka rohoni mwako, utoke katika huo ufalme. Yesu alijua. Kwa nini Yesu alijua? Si haja yako kumwambia mwingine, mimi ninaugua hivi na hivi, mimi nina tatizo la hili na lile. Mungu anakujua, anataka umueleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utamweleza nini? Utamweleza nini? Mpaka mwaka huu, mwaka jana Mungu alikulinda, akakutenga, labda ulikuwa hata na ufe, lakini wewe umetoboa mpaka saa hii umesimama, unajiona ni vile ni mzuri. Mwamshe mwenzako anayesinzia, mwambie tulikesha hapa Ijumaa. Amen. Nyinyi mnaona ni uzima watu wakati ibada inaendelea na mtu anasinzia. Juzi Ijumaa tulipata pale. Naona kwa mlango pale kwa lile jiwe mapepo, na si mapepo tu, si wachawi tu wa kawaida wale wanafikiria. Wachawi wanaolihubiri neno la Mungu wameweka maroho ya kuchanganya watu, wakiingia hapa wachanganyike, wachanganyikiwe. Wakiomba waumwe na kichwa waache kuomba, wakiomba uchanganyikiwe, unarudia maombi. Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu. Ni maroho zimewekwa pa, lakini Ijumaa zilienda. Kwa hivyo nikikuona uko mahali hapa na unasinzia, ni ile roho, maana walisema msije mkafunguka. Ukiomba utafunguka, lakini ukisinzia, amen. Ukitoka hapa hata ukifika nyumbani uulizwe neno limekuwaje, neno la leo. Hey, ile mama amesema hata ataenda matangoni, hata kwa kanisani. Hilo ndilo neno hilo. Amen. Yaani pepo ametubandika maneno. Jumapili iliyopita kule Mabanyundo. Amen. Nataka hata hapa Mungu anene leo. Tuko katika laini ya sawa ama tuko vipi? Kule Mungu alishuka katika neno nikihubiri, kasema ya kwamba watu wa pale Mabanyundo wamepokonywa neno, wamewekwa maneno, wamechafua madhabahu ya Mungu, wanafanya ambayo si ya Mungu. Roho wa Mungu anahuzunika na Mungu ameachilia ghadhabu. Kama uko katika roho unaonaje? Wewe unaifiliaje hiyo? Yaani Mungu ameachilia ghadhabu kwa yale unayoyatenda. Nimekuuliza wewe ni mzima? Muulize huyo mwenzako, ama wewe mwenyewe tayari marehemu.
Aje huyo? Mimi nilipomaliza neno niliwaambia wale watu, kila mmoja hii madhabahu naiona. Endelea kufanya yale unayofanya, si ni Mungu amesema. Lakini kuna yule ataenda atoke hapa aseme ni fulani ndiye amesema, badala ya kwamba ni Mungu. Mungu amekutumia wewe tu kama chombo, kwa sababu Mungu hawezi kutumia mawe. Kama vimezidi labda atatumia mawe, maana mwanadamu tuna roho ngumu. Ghadhabu ya Mungu imeachiliwa kule Mabanyundo kwa sababu watu wanafanya uchafu mbele ya madhabahu wa maneno. Amen. Sasa kwa ajili ya hiyo Roho wa Mungu anahuzunika. Sasa ninasema hivi, mstari umesema ya kwamba hapa kuna mtu amekuwa na hali hiyo. Haijaandikwa alikuwa kipofu, haijaandikwa alikuwa kilema, haijaandikwa ya kwamba alikuwa vipi. Maana neno limesema hapa kuna mtu alikuwa katika hali hiyo muda wa miaka 38. Amen. Yaani umo kanisani tu na shida inakuandama, miaka nenda miaka rudi, bado niko na hiyo njia moja tu. Kama naumwa na goti, mwaka jana niliumwa na goti, mwaka huu naumwa na goti. Huna habari ya kumtafuta Mungu, ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwokovu na anafika mahali anasema huu ni ugonjwa wangu. Kama ni wako na unasubiria Yesu akuponya, atakuponyaje? Amen. Nimesema kuwa mzima katika roho na pia mwili. Endelea huo mstari wa pili, huo mstari mwingine unaofuatia.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu amemuuliza, maana amejua amekuwa na ile shida miaka 38. Jambo la kwanza hakujiuliza huyu Yesu amejuaje na hakuwa hapa. Alafu anaulizwa wataka kuwa mzima? Yeye anamwambia Yesu, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa. Haleluya! Yesu hahitaji maelezo yako. Umesikia kweli? Sema Yesu hahitaji maelezo yako. Wewe fikiria hiyo shida ulio nayo, kama ni tumbo kuuma, kama ni kichwa kuuma, labda umekuwa kwa hiyo shida miaka wewe mwenyewe unajua, si haja yangu nijue. Alafu Mungu ameshuka anakuuliza unataka kuwa mzima, unasema sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotibuliwa. Maandiko yametuambia ya kwamba mahali pale kuna wakati malaika hushuka akayatibua maji. Hasa malaika akiyatibua na akienda mbinguni, yule aliye wa kwanza kuenda, amen, akaponya ugonjwa wake uliompata. Sasa kizungumkuti ni kwamba hapa kulikuwa na mtu wa hali hiyo. Haijalishi ulikuwa kipofu, haijalishi alikuwa mlemavu, yeye mwenyewe anajua. Kama alikuwa kipofu mwanzo, jambo la kwanza kilichomfanya akae miaka hiyo yote, hakujua wakati gani malaika ameingia na ametoka. Amen. Kama alikuwa mlemavu naye anaona kweli malaika ameshuka, lakini jinsi ya kuenda inamshinda. Hiyo shida yako ina miaka mingapi? Jiulize wewe mwenyewe hili, hata sina kuuliza mwingine. Hiyo shida ulionayo ina miaka mingapi? Na mbona iwe kwa hiyo miaka? Ni nini unachokosa? Ni nini ambacho kiko ndani yako? Mungu hahitaji maelezo yako. Amen. Anahitaji Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hivyo ndio uwezi ukashikwa na magonjwa. Amen. Mwanzo hiyo hata haimtishi pepo. Hiyo wokovu wako tu. Alafu ujosinzie kanisani, alafu ujosengenye kanisani, alafu ukaibe. Haimtishi pepo. Amen. Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kitabu cha Samueli kinasema hivi, Mungu akanena. Amen. Akanena na Samueli kwamba najiuta kumutawaza Sauli, maana amerudi nyuma. Usifikie mahali Mungu ajiutie wokovu wako. Tafuta uhusiano bora na Mungu, uone kama Mungu hatakuponya. Tafuta ushirika na Mungu, uone kama Mungu hatakufungua. Amen. Kwani lile jina lango la uzima pale ndio wewe ni mzima hapa? Eh? Naweza kuwa kwako niko kama maandishi jinsi ilivyo, lakini katika moyo wewe ni mgonjwa zaidi ya wale wagonjwa. Sasa mwambie Mungu mwaka huu, zile magonjwa nilizokuwa nazo, magonjwa za kukosa kazi, magonjwa ya kukosa kukutumikia, magonjwa yote ambayo nilikuwa nayo ya manunguniko, mwaka huu nahitaji nione, nikuone we Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua nilimwambia nini Mungu ile siku ya tarehe 30 kuamkia mwaka huu. Amen. Tuliingia huo mwaka tukiwa bado tuko kwa maombi, na Mungu ananena vile ambavyo amekusudia kuwafanya watu wake. Mpaka tukimaliza hiyo ilikuwa ni saa 6 kama na robo. Amen. Lakini Mungu ananena hata hivi sina ubiri, lakini kama utashika, hiyo ni kazi yangu. Amen. Na tutoke, toka kwa yayo mambo yasiyokuwa na faida. Huyu mtu amekuwa hiyo ni miaka ya kuhuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaumwa na kichwa tu leo na kesho, na unaanza kulalamika. Huyu miaka 38 ni mgonjwa. Ai? Lazima tumtafute Mungu. Tafuta Mungu wewe mwenyewe binafsi. Hata kama utaingia mahali hapa kanisani. Amen. Toka kwako uingie hapa kanisani. Njoo piga magoti, mwambie Mungu hoja yako. Shika njia, nenda zako. Amen. Unataka kumwona Mungu, toka kwako. Njoo kanisani, uje fagia kanisa. Amen. Ama lima hiyo kanisa, lima tu huo uwanja wa kanisa. Piga magoti, omba, nenda uone kama Mungu atakufanyia. Amen. Lakini wengi ni wale wanasema sifanyi kazi ya kanisa. Maana kazi ya kanisa haina malipo. Amen. Hapa kanisani kuna kosa kazi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umemfanyia nini Mungu? Katika hapa kanisani, ili Mungu kupitia hiyo aseme mzee huyu unamfungua, kijana huyu unamfungua, mama huyu ninamfungua. Ni nini umemfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi husoma maandiko na nikaanza kujitafakari. Najikuta mahali fulani naona kama sijaokoka vizuri. Kwa sababu kile Mungu anachokifanya, anachokinena na kile ninachokifanya ni tofauti. Lazima tutoke. Amen. Tuje mahali hapa tukiwa wazima. Si bure unachokifanya ndani ya kanisa ni uimbaji, unaimba, unamwimbia Mungu. Kuna vile Mungu atakulipia. Amen. Sasa wewe chukua practice tu. Baada ya hili neno, si tunaenda kuomba. Mwambie Mungu, sasa mwaka jana nilikuwa mtoro katika kanisa. Sasa hii ninajitoa. Na uanze kumtumikia Mungu vizuri. Uone kama utakuwa hivyo ulivyo. Watu wengi tumebaki kuwa vipofu ndani ya kanisa. Kwa njia moja hatuoni yaliyo ya roho kwa sababu Jambazi, Mungu atanena nami saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Na hata Mungu anaweza akanena nami na ujambazi wangu kusudi roho nyingine iponywe, lakini mimi nitaendelea kuwa jambazi. Amen. Mnanielewa hapo kweli? Sasa nasema hivi, kama wewe ni kipofu leo nenda ukaone. Amen. Na kama wewe ni mlemavu, mlemavu ni wewe umechangia mambo mengi sana, umetaka kufanya mambo mengi lakini umeshindwa. Mwaka jana umeng'ang'ana kabisa. Hata kama ni kucheza chama, kama ni kufanyaje, kusudi ufanikishe ule mradi ulioanzisha, lakini ukajikuta kwamba hujakamilisha. Wewe fanyia jambo Mungu. Amen. Fanyia jambo Mungu, uone kama utabaki ulivyo. Tumebaki kuwa viwete kwa sababu ya kukosa kutekeleza Mungu anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anakujua ile shida unayopitia, iwe ni miaka 10, iwe ni miaka 20, iwe ni miaka 30, Mungu anajua. Amen. Hata mimi sitakosa kuambia, Mungu ananijua alikonitoa kwa hii nzuri na hii mbaya. Amen. Amen. Saa hii nimevaa msalaba wangu. Nimevaa hivyo, nimevaa kule ndio ulikuwa unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Mungu aliyenitoa kule, nikajua kuomba roho, si kuomba na Lazaro. Amen. Toka, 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 toka. Nahitaji mtu akafunguliwe. Tutaenda kuomba sasa hivi. Amen. Lazima huu mwaka uwe mzima. Na kama utakuwa mzima, tutakuona kama ulikuwa ukija kwa maombi. Nani aliwaambia kama hii ibada ya Jumanne tuseme kwa mfano ni ya wana maombi? Wana maombi ni watu ambao wanawaongoza kupitia hiyo maombi, maana huwezi kufanya kitu bila kuwa na kiongozi. Sasa hivi watu hawaji kwa ibada. Kama uko kazini ni sawa, wengine wako nyumbani, lakini kwa ibada ya Jumanne hawaji kwa ibada. Hii ya Jumatano ambayo tunahubiriwa alafu tuombe, pia nayo hawakuji. Nani aliwaambia kama ibada ni za wana maombi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu huku umesimama unasema unataka kumwona Mungu. Saa ngapi Mungu utamwona? Amen. Endelea hapo. Tunataka tukamilishe huo mstari wa
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu kwa sababu ameongea kwamba sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotibuliwa, lakini Yesu hivyo hivyo alimwonea huruma, akamwambia jitwike godoro lako na uende. Naye akawa mzima tangu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko imetuambia Yesu alifanya hivyo siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengi wamo kanisani, Mwaka jana sikumaliza kusengenya, mwaka huu acha nimalize. Amen. Tengeneza mambo yako na Mungu. Kupitia yale matengenezo yako utakuwa vema katika ufalme wa mbinguni. Kutakuwa na sababu ya wewe kumuinua Mungu. Yule mtu akajitika, haijalishi ile miaka 38, hata kama shetani alikuwa anamuzuilia ili asifunguliwe, lakini alipoambiwa ajibandike na uende, akasimama akaenda. Na kwa sababu ilikuwa Sabato, wale wana Sabato wakaanza kuongea mambo ya kumvunja moyo. Amen. Wengi tumo makanisani kuvunja moyo wengine, kuvuruga huduma za mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ati yuko hapa kanisani kwa sababu aende mbinguni, yuko hapa kuvuruga. Kama ni kwa maombi, hataki mwingine aombe. Kama ni kufanya kazi ya Mungu, yeye mwenyewe hatafanya, na mwingine akifanya anasema yule anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila Jumapili hapa kunawekwa maji. Alafu baada ya hayo maji kunawekwa soda. So unaweza ukaona hii ni kitu ya kawaida. Lakini yule ambaye atakuwa anatumika kufanya hilo jambo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hatabaki jinsi alivyo. Lakini yuko wapi? Yuko wapi? Kama uko hapa nyosha mkono. Amen. Haya maji ndio najua kuna mtu ambaye Mungu alinenewa. Lakini ile soda si ni pesa za hapa kanisani? Mbona hamuongei? Nimesema mkija kusema mimi naenda Matangoni. Wacha nitengeneze alafu nikawaambia watu wa Matangoni habari za hapa. Nimesema tusijifanye watakatifu. Hii soda hapa wewe ulitaka kujua soda ya mchungaji anapomaliza kuhubiri akunywe, nani mwenye kuitoa? Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kwa mbali ni mshirika ambao hao washirika wenyewe hawajijui, si ndio? Na kama ni mshirika si kitambo, lakini ilikuwa pesa zinatoka hizo za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wasemaje secretary? Hebu sema vizuri. Sema na hiyo microphone wasikie.
Soda
Tusijifanye watakatifu, tutabaki kanisani miaka 38 na hatutafunguliwa.
hiyo soda inatoka kwa sadaka.
Niambieni, soda inatoka kwa sadaka? Hivi wewe huwezi kununua soda ya mchungaji wewe? Alafu unataka ubarikiwe. Hata wengine wakiombewa na mchungaji labda ni laana mnapokea. Maana Mungu anakuangalia, hili hata nilijambazi hili linanibia hata ndani ya kanisa kisha niliponya. Tutoke. Amen. Kule Mabanyundo Mungu kuna neema kule. Mungu ananena nao. Hapa naona huyo Mungu haongei. Kule badala ya hiyo soda kuna mama alinenewa anapika chai yenyewe anaweka kwa thermos. Wewe umemfanyia nini Mungu ndani ya hii kanisa? Umefanyia nini mtumishi wa Mungu? Ndiposa unapoomba mbingu zifunguliwe. Kwa njia nyingine unawezaje kusema unampenda Mungu na huyu ambaye uko unamuona hapa huna haja naye? Wewe umeokoka? Amwambie mwenzako hatujaokoka. Amen. Haya sasa, na mwingine naye yuko hapo. Tuseme kwa mfano Chairedi ndiye ananunua yale maji, lakini si Chairedi ndiye ananunua. Huo ni mfano. Amen. Na wewe uko hapo unasema yule anapenda kuonekana. Sasa wewe hutoi, na yeye mwenye kutoa ili apate baraka kwa Mungu umemfungia. Wengi wamo ndani ya kanisa kufungia wengine mbele, wasione kule mbele. Nakwambia pona, pona, pona leo.
Tunaingia kwa madhabahu tunasema Mungu tusaidie, tabariki. Alafu Mungu anaona hata hiyo sadaka ya hiyo soda ya mchungaji mnaompa ni washirika. Mungu anatuona, anatuonaje? Kama hiyo soda ni ya shilingi 20 ama 30. Sasa hiyo sadaka ya kanisa ina maana hata kama tukitoa sumni sumni kisha haitutoshelezi sote. Sisi tuko hai kweli? Tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengine hayawezi kuonekana, yanaweza kuonekana katika ulimwengu huu kama ni mambo tu ya kawaida, lakini kupitia mambo hayo ukapata baraka. Sasa uko hapa, sema leo, kutokea leo mimi nitatoa, kutokea leo mimi nitanunua soda ya mchungaji, kutoka leo mimi nitanunua maji. Sitaki kukwambia mwenye kuleta haya maji. Amen. Sasa huyo ni Mungu mwenyewe alikunenea, alimnenea. Lakini hata kama wewe hujanenewa, tafuta kufanya jambo ndani ya kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sone hata huyo cameraman, si ndio? Sila ni jambo analifanya hapa kanisani. Mnamlipa. Malipo yako wapi? We unafanya nini? Ndiposa Mungu ajivunie. Huko kuna mzee ameokoka, huko kuna babake Vincent ameokoka. Yeye namtaja maana ndiye alikuwa moderator. Haya, wewe nenda naye ukasema ametajwa huko. Lazima tuache. Kama tunataka kumuona Mungu, lazima tubadilike, tufufuke. Yule mgonjwa akaambiwa jibandike. Sasa mwambie Mungu, hata tunapoenda kuomba, zile shida nilikuwa nazo, yale majaribu nilikuwa nayo, mwaka huu Yesu niponye. Lakini hakuna mtu anayemtafuta Mungu. Ni maneno tu. Kila siku ya mchungaji, kila siku mchungaji, kila siku mchungaji. Hata wengine wanatubutu kusema kila siku basi kubariki mchungaji, kubariki mchungaji, kubariki mchungaji, kila siku kubariki mchungaji. Mimi hata sitatoa. Si kazi yako. Amen. Ubariki, usibariki, hiyo si ni kazi yako. Utabaki kwa hivyo hivyo ulivyo. Lazima tukamtumikie Mungu tukiwa tuko wazima wa mwili na roho. Na huyu Mungu hakuwezi kukufungua, yani hawezi akakufungua bure. Hawezi. Mwanzo si lazima kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima kukufungua. Lakini ujue ya kwamba Mungu akiwa mbinguni anakuona. Mimi hutafakari hivi. Amen. Tukiangalia mambo ya Hezekia, maandiko inasema ya kwamba akatumiwa Isaya nabii kwa ajili ya magonjwa aliyokuwa nayo. Nimesema haijalishi wewe shida yako ni nini, lakini leo nimeongea kuhusu uponyaji. Naenda kuomba sasa hivi. Amen. Lakini ikafikia wakati Isaya nabii ametumwa kwa Hezekia, akaambiwa ya kwamba nenda ukamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa wala hataishi. Naona huyo Hezekia ni mtu alikuwa ni mwenye kuomba, ni mtu alikuwa analeta maji hapa kwa mchungaji. Amen. Huwa ni mfano. Naona alikuwa analeta maji kwa mchungaji. Kwani hata ukampikia pilau mchungaji, ukamletea hapa, akimaliza ibada mchungaji kula. Wewe usitake kujua watu watasemaje. Unajua kinachotuangusha nitaonekanaje? Si utaonekana wewe vivyo ulivyo. Amen. Hezekia akaambiwa ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa wala hataishi. Lakini yule nabii Isaya alipoenda, Hezekia akageuza uso wake ukutani, akamwambia Mungu, kumbuka haya. Tutoke kwa yule ambaye amebandika godoro. Wewe lani leo Mungu, Yako. Umefanya nini ndani ya kanisa mpaka hiyo kifo isikupate? Utamwambia nini Mungu? Wengine hata hawana la kumwambia, maana ni vioja mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe wazima. Akaambiwa jibandike hilo godoro alilokuwa amelilalia, hata labda limeisha hili. Ilikuwa imeisha. Miaka 38, watu wa Mungu, ni miaka mingi ya mateso, ni miaka mingi. Usitake kujua kwamba wewe utafanyaje. Amen. Na hili neno kwa huu mwaka nitalipeleka vituo vyote, maana hilo ndo nimeambiwa. Ilikuwa kwanza kwa Mabanyundo juzi Jumapili, leo niko hapa. Jumapili ijayo niko hapa. Hiyo nyingine itakuwa Matangoni, huko itakuwa ya pili. Lazima watu wa Mungu tuwe wazima, maana wokovu ni wako. Lakini ujue kuna mtu ambaye hakuwazii mema. Hata ukija hapa kuimba, yule naye anaimbaje yule? Yule naye hata anaimba vibaya vibaya. Na wewe unayesema hivyo, ukiambiwa uje uimbe hutatoka. Amen. Unaona hiyo jambo sele? Amefanya vizuri mwanzo wa moderator kwenda hiyo namba ya mwisho. Maana kila mtu anang'ang'ania hiyo namba ya kwanza. Mwanzo ukamwambia mtoto atoe jibu. Namba 1. Maana hiyo namba 1 ndio ya kupita. Amen. Lakini leo imekuwa vice versa ya vile unavyofikiri. Ni lazima tutoke. Sasa nasema hivi, kuna wale wanasabato. Wanasabato ni wale ambao wanaenda kanisani Jumapili. Amen. Wao wanasema wanaabudu jua, wale wanasabato. Na sisi watu wa kwenda Jumapili wanasema tunaabudu mwezi. Sijui hiyo imeandikwa wapi. Amen. Kule kwao Bwana Yesu asifiwe. Ni amjambo maadui wa shetani. Hao ni wanasabato. Wale wa hii nzuri na hii mbaya. Amani ya Bwana Yesu, wa Bwana Yesu Kristo iwe nanyi. Sione naanza kusahau, maana ni miaka mingapi nilitoka toka 89 mpaka sasa hivi. Lakini ni tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amen. Hivyo tayari na viwe vimetoka ndani. Sasa hao wanasabato wanapinga. Wanasabato hao, kama wewe ni mtu wa kwenda wale wanasabato, mimi hata wanibabaishi, maana mafundisho yao nimeyakwenda. Nilipokuwa kijana nimekwenda kwa hayo mafundisho, na kuna maswali nimewauliza. Amen. Kama hivi tumesoma hii Yohana 5 mlango wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alikuwa akienda. Amen. Wanasabato wakikosa kuchukua mstari ule, neno lile la kwanza, wanachukua lile la mwisho, alafu wachanganye na yao. Sasa kama we ni mtu ambaye hujui Biblia, si watakuchanganya? Amen. Wa Seventh Day yoyote huwa hakuli nyama na hakuli chai ya majani. So ukipika chai, maana chai ni nini? Hata kama chai ni sukari, lakini si unatia majani. Kama ni mtu wa Seventh Day hanywi chai ya majani. Ni achemshe maji, aweke koko ama aweke vile vyote vingine, lakini si majani. Nilikuwa na kibarua mimi kuuliza, maana unapofanya vitu ambavyo ni havimo kwa Biblia, ni lazima utake kujua. Ndiposa watu wa Mungu tunanaswa. Amen. Mahali fulani kitabu cha Wakorinto, sitakwambia hata mlango, maana najua Wakristo wengi hamsomi Biblia. Amen. Wacheni mkadanganywe na wana Sabato, muende nani mkashinde. Mpaka zuwapo to. Amen. Hiyo kitabu kuna mahali Paulo alisema huo mlango ni mkubwa, lakini mwisho unashindikiza na kusema ni vyema mtu asile nyama, lakini ametoa sababu. Seventh Day yeye Hakuli nyama lakini sababu hakunywi chai ya majani lakini sababu hana. Nimesema we ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa nikienda kwa mafundisho yao nilikuwa nawauliza, kwa nini nyinyi hamkunywi chai ya majani? Huyo mwalimu aliyekuwa akifundisha anasema yale alioniambia, na naona wa Seventh wote day hao wana sabato wote wako na hilo neno moja. Akasema ya kwamba wewe unaweza ukawa leo, si kila asubuhi kila mtu paka ukunywe chai. Sasa wewe unaweza kukosa kunywa chai, alafu ikafika kama saa 6 ukaumwa na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukaumwa na kichwa kwa sababu hujakunywa chai. Sasa ukasema natamani chai, kwa hivyo hiyo ni dhambi. Kaambia hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako wewe mwana sabato ama Mkatoliki ama uko huku. Amen. Hata hivyo wametamani, maana kutamani ni dhambi. Wanajua lakini si hivyo. Neno halisemi hivyo, kutamani ni dhambi lakini si kwa njia hii. Sasa ije kwa mfano wewe ndio umeingia kwa watu hao na hujui. Sina wote kwa mmoja na kashinde na kama mmeketi wale hawana tafashi. Ni kuimba na kuketi na kufundishwa. Wana mafundisho mazuri lakini huku upande mwingine huku. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuponye roho, lazima tuponywe mwili. Tafuta ushirika wako na Mungu. Sema mwaka huu Mungu nahitaji nifanye kitu ndani ya kanisa kwa ajili ya hili hitaji langu. Alafu uone kama halitakuwa. Nikimaliza, ule mwaka jana kuna mama mwingine alikuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka mbali lakini akakuja hapa. Akaja toa shukurani kwa maana nilikuwa nimemuombea, hata mimi nilikuwa nimesahau. Ilibidi ajieleze. Tuliomba kwa simu, ndugu yake ndiye alikuja akasema kwamba ni yule ndugu yake wakati huo akapiga simu akasema yeye yuko hospitalini anauma na tumbo lakini hazai. Nikaomba kwa simu na hiyo nikasahau, maana watu wengi nawaombea. Amen. Lakini mwaka jana hata akakuja na huyo mtoto amekuwa mkubwa, anasema ni mimi yule mama nimekuja nimetoa shukurani kupitia maombi uliyoomba. Kwa mimi nilipata na sasa akaanza kunieleza vile vilikuwa. Wewe umefanya nini kwa Mungu hata asikuone? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wa Mungu tuokoke, na tukiokoka tuokoke rohoni na tuokoke na mwili. Umeombewa, umefunguka. Ule ushuhuda tu kusema mimi nilikuwa mgonjwa na nikaombewa nikapona. Sio labda kuna mwingine anapitia hiyo hali. Mungu anaondoa. Mungu sasa kupitia ule ushuhuda wako, yule mwingine akisikia ule ushuhuda akaponywa hata kabla ya maombi. Uliombewa, ulipona, kushuhudia hutashuhudia. Amen. Mungu anashangaa, huyu ni yule ama ni photocopy? Lazima watu wa Mungu tukamtafute Mungu. Tafuta Mungu wewe mwenyewe binafsi. Amen. Mwaka wa mateso uishe. Mimi nilimwambia Mungu ule mwaka jana, hiyo tarehe 30 kuamkia hiyo hii Januari, nilimwambia Mungu yale niliyopitia kwa huyu mwaka siyataki tena, nahitaji Mungu ni utafute uso wako kikamilifu. Alafu subirie Mungu. Si Mungu awabariki. Wapiga makofi ya juu, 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 juu. Lazima uanguke, lazima uanguke. Nara wa Babeli lazima uanguke.
Lazima uanguke, lazima uanguke, mnara wa Babeli lazima uanguke.
Asante Yesu. Anguke, Nimelisikia neno lako, lazima niponywe mwili na roho. Naja mbele za uso wako Yesu. Mwambie Mungu, naja mbele za uso wako, nenda ukaniponye, nenda ukanifungue. Lile siku nikamilisha mwaka jana, mwaka huu nahitaji nikakamilishe. Liyotenda Yesu, liyotenda, tenda sasa.
Tenda Bwana, liyotenda tena
Yesu. Sasa uliyotenda Baba, liyotenda yatende sasa.
liyotenda Bwana, liyotenda tenda
Sasa uliyotenda Yesu, liyotenda tenda leo.
liyotenda Bwana, liyotenda tena sasa,
Waweza Yesu, shuka mwenyewe Jehova. Baba uliyotenda Yesu, liyotenda tenda sasa.
liyotenda Bwana, liyotenda tena
Waweza Yesu wangu, shuka kwa mkono wako wenye nguvu. Sasa liyotenda Baba, liyotenda tenda sasa.
liyotenda Bwana, liyotenda tena sasa,
Ulimponya Yesu yule mtu, katuponye leo. Sasa uliyotenda Baba, liyotenda tenda sasa.
Uliotenda
tenda
Oh Yesu,
Bwana,
Bwana,
tenda kwa ajili ya maisha yake Yesu.
uliotenda, tenda
liyotenda tena
Baba uliyotenda Baba, liyotenda tenda leo.
sasa.
Hata kama amekataliwa Yesu, wakumbuke.
Uliotenda Bwana, unayotenda, tenda
tenda
Sasa liyotenda Yesu, liyotenda tenda sasa.
sasa. Uliotenda uliotenda, tenda sasa.
Ilisaikanaibosa ya Yesu. Baba uliyotenda Baba, liyotenda tenda sasa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, musimamishe Baba, umulinde.
Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
Aliyotenda Yesu, liyotenda tenda sasa. Naweza Mungu wa mbinguni, shuka kwa nguvu zako.
Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
Sasa uliyotenda Yesu, liyotenda tenda sasa.
liyotenda
Naweza Mungu wangu,
liyotenda tena sasa,
nenda ukamwambia Mungu, mwambie Mungu nimechoka, mwambie Mungu nimechoka.
Bwana, liyotenda tena sasa,
Mtazame Bwana, ni mtumishi wako Yesu. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu. Kamulinde Bwana, maisha yake yalinde, kazi zake Baba zitetee. Mwanadamu ni nani Yesu akawe kinyume na maisha yake Yesu?
liyotenda
Nimesema wewe ni Mungu wa wote.
Mungu
Airibosayan.
Adonai tenda, maridi matenda, tenda sasa, liyotenda Bwana, liyotenda tenda sasa,
Shuka mwenyewe Mungu wa mbinguni, maisha yake yatawale. Walichompangia Baba hakitaweza kuwa katika jina la Yesu.
Uliotenda
Bwana,
Mwambie Mungu, mwambie
uliotenda,
liyotenda
Mungu, mwambie Mungu
tenda sasa.
oh Mungu wangu tenda, Adonai tenda, my Redeemer tenda, tenda sasa,
ninakuhitaji. Mwambie Mungu shuka.
Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
uliotenda Bwana, uliotenda, oh, uliotenda ewe Bwana, uliotenda, tenda sasa, uliotenda
Asante Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu. Wako mbele za uso wako Yesu, katazame mateso walionayo,
Sasa.
Oh, Mungu wangu tenda, Adonai tenda, my Redeemer tenda, tenda sasa.
Haijalishi wanasema nini, Yesu shuka mwenyewe. Nakamata ufalme, nakamata. Mulisema asifanikiwe, mulisema asione nuru.
Uliotenda,
Ameni sasa, anzeni kuhama, anzeni kuhama,
Bwana uliotenda,
tenda sasa.
mumwachilie. Weka moto, weka moto, weka moto Yesu, haribu na kuvunja katika jina la Yesu.
uliotenda, ewe Bwana uliotenda, tenda leo,
Mungu wa mbinguni unaweza, nenda ukamutakase, nenda ukamutoe
Uliotenda,
Bwana uliotenda,
katika ufalme, nenda ukamuzingire katika neema yako.
tenda sasa.
Kila miungu haribu na kuvunja katika jina la Yesu.
uliotenda, ewe Bwana uliotenda, tenda sasa uliotenda, Bwana uliotenda,
Wewe ni Mungu uliye juu, shukisha mkono wako. Walisema hutaomba, wanataka kilicho ndani yako. Anzeni kuhama na watangazia, hamutamuweza kwa jina la Yesu.
Tenda sasa.
Mungu wangu tenda, Adonai tenda, my Redeemer tenda, tenda sasa uliotenda,
Achilia maombi, achilia huduma. Ameni. Tangu sasa weka moto, weka moto. Wenye kutaka kilicho ndani yake, vunja, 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 vunja,
Tenda,
Bwana uliotenda,
achilia, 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 weka ndani ya moto, vunja na kubomoa
uliotenda, tenda sasa.
uliotenda, ewe Bwana uliotenda, tenda sasa
katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu, shukisha uzima wako, shukisha nguvu zako, haijalishi wanasema nini,
Uliotenda,
uliotenda, Bwana uliotenda,
shukisha uzima, shukisha ukombozi, shukisha utakatifu, shukisha nguvu zako.
uliotenda, tenda sasa.
Mungu wangu tenda, Adonai tenda, my Redeemer tenda, tenda sasa.
Wekeni chini, mfungeni, mweke chini, asitatize wengine. Mungu wa mbinguni takasa, ponya Jehova kila roho inayosimama, vunja na
Uliotenda,
Ewe Bwana
kubomoa katika jina la Yesu.
uliotenda, tenda
uliotenda,
Wewe ni Mungu uliye mbinguni.
sasa.
Wamenena maneno mengi kwa ajili ya maisha yako, lakini siku ya leo natabiri, Mungu shuka, Yesu kwa uponyaji wako shuka, kwa utetezi wako shuka, katika jina la Yesu.
uliotenda, Bwana uliotenda, tenda sasa uliotenda, Bwana
Uliotenda, tenda sasa.
Ninayota ya maisha yao, maana una uwezo, maana wewe ni Mungu mwaminifu uliye juu mbinguni.
uliotenda, ewe Bwana uliotenda, tenda leo uliotenda, Bwana uliotenda,
Unaweza kuachilia, unaweza kuachilia maisha yake. Nasema mfungulieni, ondoeni mauti, toeni, toeni mauti.
Sasa.
Hawa waganga wachawi, weka ndani ya moto, achilia tumbo, achilia wokovu wake, vunja hizo falme katika jina la Yesu.
Mungu wangu tenda, Adonai tenda, my Redeemer tenda, tenda sasa.
Uliotenda,
Wamekutabiria ati wamekubandika usione wokovu.
uliotenda sasa.
Sasa shuka na uponyaji wako. Ninang'oa, nang'oa, nang'oa.
Uliotenda, Bwana uliotenda, tenda sasa.
Enyi waganga nyote, na watabiria mchana wa leo, hamuna uwezo, hamuna uwezo.
Bwana uliotenda,
Waganga hameni, achilieni koo yake waganga, achilieni maisha yake waganga, achilieni kila kitu
Tenda sasa.
uliotenda, ewe Bwana uliotenda, tenda sasa.
chake na wachoma. Chomekeni, chomekeni waganga, chomekeni, chomekeni, achilieni iko, achilia iko. Shuka na moto Yesu, shuka na moto Yesu, katika
Uliotenda, tenda sasa.
Mungu wa mbinguni.
Uliotenda,
Mapepo wamesema, Mungu wa mbinguni, kwa nini ameingia kanisani? Mateso aliyoteseka mwaka jana, dhiki alizozipata mwaka jana, zilizosababishwa Baba na mwanamke yule. Wewe ni Mungu uliye juu, nenda baba yangu ukamutengeneze, nenda ukamutawale, nenda ukamuponye, nenda ukamuzingire. Mapepo yaliyomwekea roho ya mauti, Mungu ukamuponya. Mapepo yaliyomwekea roho za kufa, Mungu ukamponya.
Uliotenda sasa.
Tangu sasa weka ulinzi katikati. Haijalishi Mungu wa mbinguni, ninamleta kwako mikononi. Mtakase Baba kwa uwezo wa Mungu toka juu.
Bwana uliotenda, tenda sasa
Mponye Yesu, takase, mweke mzima, achilia,
Uliotenda,
uliotenda, Bwana uliotenda.
achilia utetezi, achilia nguvu za moto, achilia utakaso wako kwa ushindi wako na mamlaka yako Yesu, katika jina la Yesu.
tenda sasa.
Wewe ni Mungu uliye juu, shuka na ukombozi wako, ni mtumishi wako. Haijalishi hizi maroho, haijalishi hizi madhabahu zinazotafuta maisha yake, huduma yake, weka moto.
Nyimbo nyingine.
Hakuna mauti nazotafuta mifugo yake, maisha yake, weka moto, weka moto Yesu, weka moto. Ni mtumishi wako, musimamishe katika imani. Mungu wa mbinguni, wanasema naomba, wacha tukamfanye haya ili tukamate kilicho ndani yake. Nalipua Yesu, nalipua Yesu, nalipua kazi za mapepo nazisambaratisha.
Yesu, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu, shukisha ukombozi wako, shukisha uzima wako. Kila madhabahu, kila miinuko iliyosimama dhidi ya maisha yake, Mungu unaona, unatokelezea, ukashuke Baba, ukavunje.
Yaweza Bwana anayaweza,
Lazima aponye mwili, lazima aponye roho. Na achilia zakorika na imosa ya rikadai.
Yale nisiyoweza Bwana anayaweza.
Shuka Yesu, wewe ni Mungu wa utukufu, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu uliye Jehova. Shukisha ukombozi wako, shukisha uzima wako kwa jina la Yesu.
siyoweza Bwana
Niko mbele za uso wako
Oh,
anayaweza
Baba yangu, haijalishi
yale
yale,
walichonena, walichofanya juu yake, ninachojua ni kwamba Mungu una uwezo wa
nisiyoweza Bwana anayaweza.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
kumponya mwili, una uwezo wa kumponya roho. Yule mtu Baba aliyekuwa na hali hiyo ukamponya siku ya leo, hali aliyonayo ukamponye nayo katika
Nisiyoweza Bwana anayaweza.
Bwana wa majeshi, unaweza.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
Namleta mikononi mwako Bwana. Zile mapepo kutoka kona zote nne ninazisambaratisha, ninazibomoa.
Yale nisiyoweza Bwana anayaweza.
Baba, mutakase Yesu, muponye mwili na roho. Yesu, muzingire zile maroho zinazoenda na kujirudi, weka ndani ya moto, choma katika.
siyoweza Bwana anayaweza,
Yale nisiyoweza Bwana anayaweza.
Wewe ni Mungu Jehova, hakuna mwingine anayeweza, hakuna mwingine anayeweza. Baba, wewe ni mtetezi.
siyoweza Bwana anayaweza,
Kila kifungo Yesu kilichofunga, kila madhabahu Jehova kilichofunga watu wako, enyi maroho, kizazi kisichoolewa, kisichoolewa, nakamata
Yale nisiyoweza Bwana anayaweza.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
haraka, fungueni katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ninatabiri uzima hizi maroho za ukoo, maroho za ukoo Baba, navunja hizi maroho za ukoo, haya matambiko
Siyoyaweza Bwana anayaweza.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
waliofanyiwa katika ukoo huu Baba, navunja. Yesu, navunja matambiko, ninayavunja matambiko, ninayavunja kwa jina la Yesu.
Baba, yale nisiyoweza Bwana
Watoe haya matambiko yenu, yaweke
anayaweza.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
moto, weka moto matambiko, yaweke moto, yaweke moto, yaweke moto, weka moto katika jina la Yesu.
Yale nisiyoweza Bwana anayaweza.
Wewe ni Mungu uliye juu, namleta kwako kwa ajili ya nguvu. Ewe mchawi uliyesema asifunguliwe, leo ameingia kanisani, hukutaka, lakini leo ameingia, lazima afunguliwe.
yale yanayotushinda Bwana anayaweza, yale tusiyoweza Bwana
Naharibu, navunja, navunja, anza kuhama, anza kuhama, anza anza kuhama, anza kuhama, hukutaka azae, anza kuhama.
yale tusiyoweza Bwana anayaweza,
Mtoto aliye ndani ya tumbo lazima alindwe. Weka moto adui, weka moto, weka moto, weka moto.
siyoweza Bwana
Nang'oa, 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 nang'oa uchungu, maumivu, weka moto.
yale tusiyoweza Bwana anayeweza,
Wewe lazima uwafungue. Fungua bwanake, fungua yeye mwenyewe.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Ile mizimu yenu pale makaburini, siku hii ya leo navunja mizimu yenu, navunja, navunja hiyo mizimu. Achilia ile kazi, achilia ule uzima ndani yao, achilia. Weka moto, weka moto kwa mizimu, weka moto kwa makaburi, weka moto Yesu. Ninatoa kazi yake, ninatoa kazi ya mumewe, natoa maisha yake. Kila mfalume, kila maroho, kila giza, navunja, navunja.
Sitaweza uwepo wako
Nasema toa ile kazi, toa uzima wa mumewe. Ewe shetani uliyesimama kumletea matatizo, weka moto, weka moto hapo makaburini, na weka moto. Nasema fungua, fungua haraka.
Bwana,
Nasema fungua.
siku zote sitaweza uwepo wako,
Choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma Yesu, choma Mungu, choma, nateketeza, natoa hiyo kazi katika jina.
uwe nami roho yangu Bwana wangu, siku zote sitaweza uwepo wako Bwana,
Wewe ni Mungu, kwako ninamleta, ni mwanao, muregeshe, muregeshe, muregeshe uzima, muregeshe uzima, muregeshe uzima.
uwe nami
Mutenge na ufalme, mutenge na madhabahu, mutenge na minuko Katika jina la Yesu.
ombi langu Bwana wangu, siku zote sitaweza uwepo wako Bwana.
Ndiye huyo Bwana. Tazama mwaka jana walisema lazima wapate kafara kwa hii nyumba. Wewe Mungu ni wa huruma, uliweza kumtetea mama huyu Yesu.
Uwe na ombi langu
Mahali walipomweka ninamtoa kwa mizimu yao wachawi waliomuweka ili wakamate maisha yao.
Bwana wangu, siku zote sitaweza uwepo wako.
Baba yangu, naingia na moto, naingia na moto kwa hiyo mizimu. Kamutoe mwenyewe, ni mwanao. Mtoe, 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 mtoe mwenyewe kwa hiyo mizimu.
Ombi langu
Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti. Nasema hakuna mauti. Wachonyi wa duruma, hakuna mauti.
sitaweza
Achilieni, achilia katika
uwe na ombi langu
wewe ni Mungu. Nyosha mikono. Hizi maroho ambazo mama huyu alifungiwa nazo na kizazi chake, maroho za kutokukaa katika ndoa, hata maroho za uganga.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana.
Wewe ni Mungu, mtoe mama huyu, amekutumania.
Uwe na imba ombi langu
Enyi mapepo muna masikio, achilieni maisha yake, achilia.
peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana.
Mara mnamuingiza kanisani, mara mnamtoa. Naweka moto waganga wote na wachawi wa kutokuolewa, wa kutokuoa. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto.
Imba ombi langu Bwana wangu, siku
Leo atoke, leo atoke, na kizazi chake lazima atoke. Enyi waganga, chomekeni, chomekeni, chomeka.
sitaweza uwepo wako.
Nasema chomeka, chomeka na uachilie. Baba, naachilia moto, naachilia moto, naachilia huo moto wake katika
Uwe nami ombi yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana.
we Mungu unaweza. Mungu wa mbinguni, mama huyo namleta kwako. Ni makubwa waliokuwa shetani amempangia mwaka jana, lakini hawakufaulu.
Uwe nami.
Wewe ni Mungu ulenye nguvu.
Ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu.
Enyi wachonyi, enyi wachonyi, waweke moto. Wachonyi ndio hao waliotaka kumuua mwaka jana, wanasema na bidii lazima wamalizane naye.
Choma, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio choma, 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 jina la Yesu.
Waweke moto. Chomekeni wachonyi, chomekeni, weka moto katika Bwana wa majeshi ndilo jina lako.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana.
Mama huyu namleta kwako, haijalishi Mungu wa mbinguni, mapepo ya Wabaluya Wagiriama siku hii ya leo waliokuwa Jehova wamemkamata mama huyu asiweze kukamilisha alichokuwa amekipanga mwaka jana. Mwaka huu Yesu, siku ya 18 leo, ukampe nguvu akamilishe hizo maroho za kung'ang'ana, hizo maroho za kung'ang'ana, naziweka moto, naziweka moto, naziweka moto, naweka moto.
Choma, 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 ndio Yesu, choma, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu, choma, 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 ndio Yesu, ndio Bwana, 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 ndio Yesu, ndio Bwana,
Nasema Yesu choma, nasema Yesu choma. Wabaluya wachomeke, Wabaluya wachomeke, wale Wagiriama wachomeke, zile madhabahu walizomwekea, zile maagano walizomwekea wasifanikiwe. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Bwanake Yesu hajaliamini jina lako, lakini hizi maroho zilizotuma ndani yake wametaka kumumaliza siku nyingi, lakini hawajafaulu. Kwa ajili ya maombi ya mama huyu yamefanya mzee yule yuko hai, hata kama wanapoteza kazi zake, wanapoteza airikana imosaya aikana imosika na imosaya rikana ridimo aisika aribosaya.
ndio Yesu. Mutawala, tie nguvu, simama Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana,
Haina haja ya maelezo. Yesu ameona umekuwa hiyo hali siku nyingi. Mzee yule amtabiria rikabasaika na imosaya airinai ridaima airikanai ridaima saya aisika ribanaisia.
jina la Yesu, ndio Yesu, ndio Bwana, mufungue, fungua, fungua, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana,
Bwana Yesu, mfungue mwaka huu, wakajue yule Mungu aliye ndani ya mama huyu. Zile mapepo za kutokufanikiwa nazihamisha, nahamisha, nahamisha, nahamisha walioitwa majina mengi leo Yesu wakabadilike, wakaponywe mwili na roho.
ndio Yesu, ndio Bwana, hamisha, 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 ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, shindwe, hamisha, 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 Hamisha.
Roho za mahangaiko, roho za mahangaiko zikashindwe. Nazihamisha, nazihamisha, nahamisha nahamisha riko, nahamisha ribo, Hamisha katika
Hamisha. Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu uliye juu.
Ndio Bwana.
Mama huyu namleta kwako.
Ndio Yesu.
Haijalishi Wakamba walifanya nini.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Haijalishi hata wale Wadigo nao walifanya nini.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Lakini wewe Mungu, kile ambacho waliambiwa wasikifanye, walitaka mauti kwa mume wake wakashindwa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wamesimama sasa, wanasema ati mtoto wake aende shule, lazima tumalize hiyo roho, hizo maagano za Wakamba, maagano za Wadigo, naweka moto, naweka moto, navunja, nateketeza na nguvu za roho katika
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Choma. Choma. Vunja. Teketeza. Ndio Yesu. Jina la Yesu.
Mwana wa Mungu una uwezo, wewe ni mtakatifu.
Una uwezo Bwana. Ndio Bwana.
Ninamleta mama huyu, Bwana wa majeshi.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Unaona Yesu, mateso, dhiki na shida.
Ndio naona. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Mungu unajua ile madhabahu aliyowekwa.
Unajua ile madhabahu. Ndio Bwana.
Yesu wangu, ninamtoa kutoka leo.
Wewe mutoe. Mutoe.
Ile madhabahu wanaita ni ya Mungu, lakini ni ya mapepo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Namtoa na kizazi chake na kizazi chake, atoke kwa hiyo madhabahu katika lazima mumtoe, mumemtumia kwa hiyo madhabahu yenu.
Toe. Mutoe. Mutoe. Ndio Yesu. Jina la Yesu.
Shuka na moto Yesu kwa ile madhabahu, yule nyoka mkubwa aliyeko ndani ya madhabahu ile aliyofungiwa mama huyu na kizazi chake, na hamisha katika
Hamisha. Jina la Yesu.
Bwana wa majeshi unaweza. Mama huyu namleta kwako, iwe mwaka mpya, iwe mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Unaweza Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kila maagano, kila kifungo alichofungwa siku hii ya leo kiwe mwisho.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Iwe mwisho.
Namtabiria amani maishani mwake, natabiria uzima ndani yake.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kile ambacho hakikukamilika mwaka jana, mwaka huu kikakamilike.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kamilisha Bwana.
Amani ndani ya maisha yake, amani ndani ya mumewe.
Kwa jina la Yesu. Amen jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Fungua macho yule mumewe Baba, mtoe kwa maagano, mtoe kwa maagano, mtoe kwa madhabahu.
Fungua. Ndio Yesu. Mutoe. Mutoe. Mutoe.
Kile kifungo alichofungiwa asiwe karibu na mkewe.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Navunja, navunja, navunja.
Vunja. Vunja. Vunja.
Ameteseka, imetosha.
Teketeza.
Haya machozi amelia, imetosha.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Weka moto leo katika
Imetosha. Ndio jina la Yesu.
mama huyo namtakasa kwa damu ya Yesu.
Mutakase Bwana.
Nenda ukamponye mwili na roho, akaone uzima, akaone afya njema, akaone nguvu za moto zikimzunguka katika jina la Yesu.
Ponye ewe Jehova. Ndio Bwana. Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Katika jina la Yesu.
Namleta kwako mama huyu, nenda ukamtawale.
Ndio Bwana. Mutawale.
Ninavunja falme wa giza, falme wa mapepo, kahame katika jina la Yesu.
Vunja. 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 Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Namleta mama huyu mikononi mwako Baba yangu, yale shetani aliyokuwa amekusudia mwaka jana ameweza kushindwa.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Sasa ile mitego ambayo wamemtegea nalipua ile mitego, naitegua kwa jina la Yesu.
Mitego. Ndio Bwana. Nalipua. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Walisema ya kwamba anajifanya anaomba, wakamtafuta wakamkosa.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Sasa baba yangu wamemtegeshea mitego ya ajali, awe yeye awe Mungu wa mbinguni, navunja, navunja, navunja hiyo mitego memtegeshea kwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Vunja. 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 Vunja.
Sasa natoa hizo kansa zenu mlizotegeshea ndani yake, mkaweka kwa matiti.
Toa. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Nang'oa, nang'oa, nang'oa.
Ng'oa. Ng'oa. Ng'oa.
Ewe mchawi, jeza moto, jeza moto, chomekeni na mukahame hiyo mitego yenu, hizi kansa zenu.
Ndio Yesu. Choma. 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 Ndio Yesu. Hamisha. Ndio Yesu.
Kila mwaka lazima watu wafe na huo ugonjwa mmoja.
Hamisha. Ndio Bwana.
Weka moto, weka moto, naregesha kansa hizo kwa yule mchawi, regesha.
Choma. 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 Choma.
Mara ya kwanza naregesha, mara ya pili naregesha.
Regesha. Rudisha.
Chukua kansa yako katika.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu uliye juu, utawale Bwana Yesu, takase kwa damu ya Yesu, muonekanie, muzingire kwa maana ni Mungu.
Ndio Bwana. Tawala. Takasa. Ndio Bwana. Musingire Bwana.
Haribu na kila kazi za yule adui zikashindwe katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Shindwe.
Ninamleta mama huyu mikononi mwako, hebu nyosha mkono, taka mwenyewe kile kisasi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Heisaikana imosaya.
Wewe ni Mungu uliye juu.
Ndiwe Mungu Bwana.
Tazama Bwana wangu, yule shetani mwenye kutafuna kizazi chake, Mungu unaona, Mungu unafahamu.
Tazama. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Sasa Baba natoa hiki kizazi na kitoa, hiki kizazi na kitoa.
Unaona Bwana. Toa. Kitoe. Kitoe.
Wanasema asizae, walisema asizawe.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Yesu wangu ninamtoa hata kama ya magano yako kwa ile jamii.
Ndiyo Bwana. Toa. Tutoe. Ndiyo Yesu.
Yesu wangu, hiki kizazi nahamisha, nahamisha ile nyungu kubwa pale kwa boma waliowekewa vizazi vyao vyote vikiwa mahali pale.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Hamisha. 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 Ndiyo Yesu. Vunja.
Natoa kizazi, natoa hiyo kizazi.
Ng'oa. Ng'oa.
Lazima anaposhika ujauzito munatoa, anaposhika ujauzito munatoa.
Ng'oa. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Toa.
Natabiria uzima kwa kizazi, wamekipindua.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Yesu pindua, Yesu kiregeshe, Yesu kiregeshe.
Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Rudisha.
Waweke moto wachawi, waweke moto wachawi, chomekeni, achilieni hiki kizazi, achilia, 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 achilia hiyo kizazi.
Ndiyo Bwana. Chop. Chop. Yes. Achilia. Achilia.
Weka moto hawa wachawi waliobadilisha hiki kizazi, waweke moto, chomekeni kila mahali.
Achilia. Chop. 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 Ndiyo Yesu. Choma. Choma. Choma.
Yesu choma kila mahali, Yesu choma hiki kizazi.
Choma. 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 Choma.
Napindua, napindua, napindua.
Pindua. Pindua. Pindua.
Walisema asizae mpaka afukuzwe kwa hili boma.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Mungu wa mbinguni, naregesha, kiregeshe, kiregeshe kizazi, kiregeshe vile upendavyo, regesha, regesha Yesu katika
Ndiyo Bwana. Regesha. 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 Jina la Yesu.
Baba yangu, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote, haijalishi Jehova maagano yao ni nini.
Ndiyo Bwana. Unaweza Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana wa mbinguni, ninamtoa mama huyu kwa jina la Yesu, kamufungue, kamufungue.
Ndiyo Yesu. Utoe kwa jina la Yesu. Mufungue.
Hakuna mauti mwanzo itakayopatikana.
Mufungue. Hakuna. Hakuna.
Zaidi ya yote, Mungu wa mbinguni ushuke ndani yake na ukamutawale katika.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Utawale. Jina la Yesu.
Sante Jehova, maana unaweza Baba, katika jina la Yesu.
Asante Baba yangu. Ndiyo Bwana.
Neno lako limepita, mesema ya kwamba Jehova ukamponya yule mgonjwa, shida ile iliyokuwa imempata miaka 38.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Haijalishi watu hawa Yesu wamekuwa na shida hiyo muda wa miaka mingapi, lakini siku ya leo Yesu iwe ni mara yao ya kwanza kusikia neno hili na kuponywa miili yao na kuponywa na roho zao katika.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Jina la Yesu.
Nyosha mkono wako mahali ulipo. Baba yangu, hii mikono iliyoinuliwa, haijalishi Mungu wa mbinguni, wengine Jehova, kuna ile roho inayowafuatilia wanapoenda kazini, ile roho inawafuatilia kuvuruga. Baba yangu, nakuita wewe Mungu usiyeshindwa na lolote, hiyo roho ya kuwafuatilia Bwana wangu nakamata hiyo roho, naikamata kwa nguvu za moto,
Kamata. Kamata. Kamata.
kwa nguvu za moto. Hiyo roho naikamata kwa jina la Yesu.
Kamata.
Hiyo roho nakamata kwa nguvu za moto wanapoenda kazini, hiyo roho inawafuatilia malengo yao wasifanikiwe.
Kamata. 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 Ndiyo Yesu. Kayo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Hiyo roho iweke moto, hiyo roho iweke moto.
Choma. Choma.
Wanasema wasifanikiwe, ndiposa wanafuatilia.
Choma. Choma.
Weka moto, weka moto, weka moto katika.
Choma. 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 Jina la Yesu.
Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni.
Wewe ni Bwana.
Tazama Jehova Mungu, kuna huyu mtu ambaye yuko mahali hapa.
Tazama Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Tazama katika ule ulimwengu wa roho, Baba yangu, ulimwengu wa mapepo, katika roho wamemuingiza kwenye jeneza.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Ina maana ya kwamba mambo yake yote yako kwa ile jeneza, hivyo hataweza kufanikiwa na hataweza kuendelea.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Ninatabiri leo, Mungu wa mbinguni, huyu mtu toe kwa hiyo jeneza, huyu mtu mtoe kwa hiyo jeneza, kwa hiyo jeneza.
Ndiyo Bwana. Jehova. Toa. Mutoe. Mutoe.
Jehova, nenda ukamtoe, nenda ukamtoe hiyo roho ya kufa kufa.
Mutoe. Mutoe. Mutoe.
Yesu weka moto, Yesu weka moto katika
Mutoe. Choma. Choma. Jina la Yesu.
hile neno Bwana likawe la ufunguzi na jina lako likatukuzwe. Na wasongeza mbele yako, najua Bwana utawafungua, najua Mungu utawaponya.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Achilia moto, achilia uwezo, na jina lako litukuzwe.
Achilia. Ndiyo Bwana.
Simama nao Jehova, wakaone mkono wako, maana hakuna aliye kama wewe.
Litukuzwe Bwana. Simama Jehova. Ndiyo Bwana.
Shuka ili ukatende mema, maana ni mwaminifu.
Ndiyo Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Ndiyo Bwana.